Na mtazamaji, kuna hofu ya usalama katika eneo bunge la Rangwe, wazee wakisema vijana wanaojiita Men in Black wanatumiwa na wanasiasa, huku kila siku hadharani wakitembea na panga na kuwapiga watu. Polisi wanalaumiwa kukaa kimya vinapoendelea visa hivi. Mwanahabari wetu Bernardo Ojwang ana mengi zaidi kutoka Homa Bay.
Nam, huku Wakristo kote ulimwenguni wakiendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi, wakazi wa eneo bunge la Rangwe hasa wazee hawana la kutabasamu wala la kusherekea. Hii ni kutokana na ukosefu wa usalama ambao unasababishwa na joto la kisiasa.
Kuna usalama totally kwa sababu ya siasa.
Hii ni political mileage ndio watu wanataka. Kila mtu anataka akuwe bingwa kwa nini? Kwa political. Sasa hii Christmas tunaona kama tunahofia maisha kabisa, kwa sababu hata saa hii mimi siwezi tembea kama niko free, kwa sababu hatujui mimi nani mwingine ata nini atamkuta kwa nini kwa njia ile apindue na hiyo panga yake.
Anasema kwamba vijana wanaotumiwa vibaya na wanasiasa kila kuchao wanaonekana wakiwa wamejihami na panga wakirandaranda hadharani.
Mimi naona kama vijana ndio wanatembea na mapanga, ndio wanalinda sisi. Sasa sijui serikali bunduki wameleta wanafanya naye nini? Kwa sababu mimi kama mzee naogopa, sijui ni panga ndio walichukua barua ya kutembea ama bunduki ya kulinda sisi kama wazee.
Wanasema kwamba ni jambo ambalo limeweza kuripotiwa kwa polisi na hakuna hatua ambayo imeweza kuchukuliwa, huku wanaotenda vitendo hivi wakionekana wakirandaranda hadharani kila siku.
Nilikuwa nimetoka sinema kutembea, nikakutana na CDF chairman Robert Lo, akanistumu na panga, akanikimbiza, akanichapa naye. Nikaenda kwa polisi nikaripoti hiyo maneno, mpaka saa hii Robert hajashikwa na yeye ni CDF chairman. Sasa CDF chairman, sijui kama umefanyia mtu vitendo na wewe ni CDF chairman na ushikwi.
Kitu naona serikali ya Asumbi na ya Rangwe ndio wanalala hii kwa hii kasi, kwa sababu wanaona siasa, watu wanapigana juu ya siasa, wananyamaza tu, hakuna hatua yoyote wamechukua.
Kama mzee ndiye alikimbiza na panga, mimi kama mama nitatembea wapi ama nitafuata wapi? Kwa sababu hapo ndio lazima nipite kama naenda sokoni. Sasa kama sisi kama wamama tunataka tuseme hivi, kama ni siasa ndio inafanya hivi, watu wa security watoke wajue nini inaendelea hapa Rangwe na nini inaleta hiyo shida.
Na kwa sasa wanaomba viongozi wa kisiasa wakiongozwa na mbunge wa eneo hili Daktari Lilian Gogo kuingilia kati na kuokoa. Bernard Ojwang, NTV.